Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mbunge maalum Sonia Birdi wameachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Naivasha. Wawili hao walifikishwa mahakamani hii leo ambako wanakabiliwa na makosa matatu. Kupitia wakili wao Okongo Mugeni walikana madai dhidi yao. Mwandishi wetu wa habari Zubeida Koome ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wabunge hao wawili wa mrengo wa Jubilee, Alfred Keter, mbunge wa Nandi Hills, na Sonia Birdi ambaye ni mbunge maalum, walifikishwa mbele ya mahakama ya Naivasha ambako Keter anakabiliwa na mashtaka matatu. Shtaka la kwanza likiwa ni kusababisha usumbufu, shtaka la pili uchochezi, na shtaka la tatu kutumia jina la rais katika kuwadhalilisha wafanyakazi katika kituo cha kupimia uzani cha Gilgil tarehe 24 Januari mwaka huu.
Created disturbance by repeatedly shouting.
Kwenye kesi yake, Keter anatuhumiwa kwa kutumia lugha isiyofaa kuamrisha kuachiliwa kwa lori lililokuwa limezuiliwa na maafisa katika kituo hicho kwa ukiukaji wa sheria. Katika mantiki hii, wawili hao wanakabiliwa na kosa la uchochezi na ukiukaji wa sheria pamoja na kosa la udhalilishaji wa maafisa husika, wakidaiwa kumchochea meneja wa kituo hicho George Omboro kwa kumwamrisha kutekeleza walichokitaka kinyume cha sheria. Wawili hao ambao walikana madai hayo mbele ya hakimu mkuu wa Naivasha Peter Gesora waliwakilishwa na wakili wao Kongo Omogeni. Omogeni aliomba mahakama kuwaachilia kwa dhamana akisema kuwa watafika mahakamani kila wanapohitajika na kuwa watashirikiana na polisi katika uchunguzi.
Ningekula hata shilingi moja ingekuwa sawa.
Kiongozi wa mashtaka alikubali ombi hilo na wabunge hao kutakiwa kufika katika kituo cha polisi cha Gilgil ambako alama zao za vidole zingechukuliwa. Kwenye uamuzi wake, hakimu Peter Gesora aliwaachilia kwa dhamana ya shilingi 300,000 kila mmoja au mdhamini wa shilingi 150,000 ambazo walikubali kulipa. Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 9 mwezi Julai mwaka huu. Zubeida Koome, KTN.
Kutokana na kufeli kwa mitambo na mashine za kuuguza saratani katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, jamaa mmoja ameamua kujifunga minyororo kama njia mojawapo ya kushinikiza kampeni dhidi ya saratani kote nchini, huku akiwataka wadau husika kuwajibika pakubwa. Mwandishi wetu wa habari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
The truth is, it didn't come immediately as such, but it was about a week or two when we were still trying to repair the first machine, the table, which had broken down, is when there was a power surge, and it just didn't affect the radiotherapy machine. It actually affected even the CT scan, which is fairly new, and other machines as well.
Siku chache baada ya mkurugenzi mkuu wa hospitali kuu ya Kenyatta Lily Koros kutoa kauli zinazofungamana na mashine maalum zinazosaidia pakubwa katika kuwatibu wagonjwa wa saratani, kauli ambazo ziliyeyusha matumaini ya wagonjwa wa saratani, huku wengi wao wakihitajika kusubiri zaidi, huku Wizara ya Afya ikishindwa kujizatiti na kuwafaidi wagonjwa wa saratani. Jamaa huyu ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kujifunga minyororo ili kupaza sauti yake kwa wadau husika kwenye sekta ya afya, anadai amejikusuru kuwa mfungwa huru kutokana na unyanyapaa pamoja na udhia wanaopitia wagonjwa wa saratani.
Utapata mtu akipata hii ugonjwa, familia yake na uchumi kwake inasambaratika kabisa, sababu inabidi anauza ng'ombe, mbuzi na mpaka kuku. Tena nakuwa na wengine wanachotwa sababu ya madeni ya bank, sababu wamechukua loans wakuje wa treatment, na imekuwa sasa inakuwa shida.
David Wanjohi anadai kuwa mashine hiyo inayogharimu kima cha milioni 100 itaathiri pakubwa wagonjwa wa saratani ambao wanadhikika mno hospitalini.
Hospitali ya Kenyatta, it is the biggest, and that is where if you are referred to Kenyatta Hospital, unapata hope at least ukienda huko utapona. Lakini tuseme sasa wewe ndio mgonjwa, umeambiwa ukuje Kenyatta, ukikuja uambiwe wewe uende nyumbani kama mgonjwa, Na uko mgonjwa na umekuwa referred from other hospitals, uambie ugoje 2017 utakuja kuanza radiotherapy. Sasa ndio nikasema nikuje hapa juu nikienda kama hospitali ya kwetu watu watasema ni haina equipment sababu is a district hospital.
Huku visa vya saratani vikiendelea kuongezeka kila uchao, huku mashine za matibabu zikiwa tone tu kwenye bahari, jamaa huyu amejitolea kujifunga minyororo ili kuwashinikiza wadau husika kutathmini hali hii kwa kina. Licha ya juhudi za mama wa taifa Margaret Kenyatta kujizatiti pakubwa, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wamehitajika kuingilia kati swala hili ili kupunguza makali ya saratani inayofisha watu kila kukicha.
Tunapoteza 60 people, 6 patients, 60 patients per day. Kwa hivyo hii janga ni kubwa kuliko hata hii ya ukimwi na ya terrorism. Nikiwahamasisha tu na niwaombe Wakenya wako na shida, waingilie na ndio tusaidie hao wagonjwa.
Hata hivyo, wagonjwa wa saratani wanahitaji chembe-chembe za matumaini ili kuwauguza kutokana na madhara makubwa ya maradhi ya saratani. Elvis Kosgei, KTN.
Na mtazamaji, natumai serikali itaitikia wito wa wagonjwa hao ili iweze kuwezesha uwepo wa mashine na kutoa huduma kwa wagonjwa wa saratani. Na tukiendelea na taarifa zetu, nyama ya punda imehalalishwa na serikali ya kaunti ya Nakuru. Serikali hiyo tayari imetoa leseni kwa wawekezaji waliojenga kichinjio cha punda eneo la Naivasha. Ujenzi wa kichinjio hicho ulipokea shutuma kali kutoka kwa wenyeji, lakini kulingana na serikali ya Nakuru, utoaji wa leseni hiyo utasaidia katika kupunguza visa vya uuzaji wa nyama ya punda kinyume cha sheria. Pata taarifa zaidi.
Kinachosubiriwa sasa ni kichinjio hicho cha punda kufunguliwa rasmi, kwani tayari wamiliki wake wamepewa leseni ya kuhudumu na serikali ya kaunti ya Nakuru. Kwa mujibu wa serikali ya Nakuru, nyama ya punda haijaharamishwa nchini na kuwa wawekezaji wa kituo hicho wametimiza sheria na kanuni zinazohitajika kisheria, na zaidi kituo hicho kimefikia viwango vinavyohitajika. Akizungumza na KTN, waziri wa kilimo, uvuvi na mifugo kaunti ya Nakuru, Daktari Stanley Chepkwony alieleza kuwa hatua walioichukua ya kuidhinisha kichinjio hicho imetokana na ongezeko la visa vya uchinjaji na uuzaji wa nyama ya punda kinyume cha sheria, hasa eneo la Naivasha, akisema kuwa hali hiyo itadhibitiwa kwa kuwa biashara hiyo itafanyika bila usiri wowote.
Hazitachinjiwa hapa juu hata hizi punda zetu zote zitaibiwa zikipelekwa hapo na zitachinjiwa hapo. Kwa hivyo tutaona shida mingi sana.
Hatutaki kabisa na hatuwezi kubali, na hata customers hakuna mwenye unaweza sikia akitaka, wote wanauliza kuna mchunge msituuzie nyama ya punda.
Kuna wakati tuliletewa Rift Valley Fever ikakuwa nyama tukikula inadhuru afya. Sasa hivi sasa mnatuletea punda. Zamani mlikuwa mnasema ni baya. Utajuaje ni mzuri?
If it is inspected and passed to be fit for human consumption. So there's no problem with donkey meat.
Ni juzi tu ambapo taifa liliadhimisha siku ya punda na viongozi kutakiwa kupitisha sheria za kulinda haki za punda na wanyama wengine nchini.
Kumweka wazi kule na awe atahalalishwa kwa atafanywa uhuru, yani kwa nchi yetu kama hii, ni alama inaleta mshangao kidogo kwa vitu ambavyo kwamba hata ukiingia kwa Biblia unakuta kina punda pia zimeharamishwa.
Donkey meat should fall in its own category. That let it be known that this is donkey meat. Let even the butcheries, because some people are not willing even to buy bovine meat from a butchery which is selling donkey meat. Just like pigs, so many people who don't like pigs will not go and buy even bovine meat from a pig. It is separated that this one is for pork.
Naibu gavana wa Nakuru Joseph Ruto ameunga kauli hiyo akisema punda wanafaa kutunzwa kwani wanachangia pakubwa katika kukuza uchumi na biashara za humo nchini. Ruto alikariri kuwa kaunti ya Nakuru imebuni sheria za kuwalinda wanyama. Zubeida Koome, KTN.
Wakazi wa Kina, kaunti ya Isiolo, wameendelea kuandamana dhidi ya maafisa wa KWS katika eneo hilo. Wanadai kuwa maafisa hao wa KWS wamehusika katika mauaji ya wakazi na hivyo basi wanataka maafisa hao waondoke eneo hilo. Ni maandamano ya wakazi wa Kina, maandamano ya amani kupinga mauaji wanayodai yanatekelezwa na maafisa wa KWS katika mbuga ya wanyama ya Meru. Wakiongozwa na mbunge wa Isiolo Kusini Abdullahi Banticha, wakazi hawa walifunga barabara ya Maua Garbatula. Wanadai kuwa kwa muda wa miaka miwili wamepoteza watu 15.
KWS anatumia tauni yetu, anatumia mali yetu, wanakaa hapa wanakomboa nyumba kila, alafu wanatuua kila siku. KWS wanaua watu 15. Hata baba ya huyu ni yatima, mimi nabeba. KWS ndio umeua.
Wanadai kuwa juzi watu watatu waliokuwa wamewapeleka mifugo wao malishoni waliuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa KWS. Mauaji ambayo yalichochea maandamano ya wenyeji ambapo mtu mmoja alifariki baada ya kupigwa risasi kwenye purukushani hiyo. Jamaa huyo alizikwa hapo jana.
Watu watatu wameuawa na maiti zao kufichwa, na vile mheshimiwa amesema watu zaidi 11, 15 waliuawa, most of them maiti haijapatikana.
Na hawa watu hawajauawa ndani ya park, wameuawa katika sehemu za kina. Hawa sio mapoachers as claimed vile hawa wanasema. Hawa ni raia ambao wanafanya haki yao ya demonstration ya maandamano.
Mbunge wa eneo hilo anamtaka mkuu wa polisi kutekeleza uchunguzi wa kina kuhusiana na tuhuma zilizopo dhidi ya maafisa wa KWS katika eneo hilo na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Maandamano haya yamesababisha barabara ya Maua Garbatula kufungwa na hivyo kuathiri shughuli za usafiri. Magari yanayoelekea Garissa yamelazimika kutumia barabara ya Mwingi ambayo ni ndefu. Na takriban familia 3,000 katika msitu wa Mau zinadaiwa kuachwa bila makao, huku maafisa wa usalama wakidaiwa kuhusika pakubwa kwa kufurushwa kwa familia hizo bila kuwapa notisi ya kuhama. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati, na haya yanajiri siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuhakikishia wakazi hao makazi mbadala. Elvis Kosgei anaarifu.
Licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuwapa matumaini makubwa wakazi wanaoishi katika msitu wa Mau kuwa hawangefurushwa bila kupatiwa makao mbadala, wakazi wa maeneo hayo kwa mara nyingine tena wamejitokeza na kudai kuwa kamishna wa Narok Arthur Osiya aliwaagiza maafisa wa usalama kuzibomoa nyumba katika maeneo ya Kipchoge, Tegek na Arorwet. Hatua hiyo imezua hisia kali kutoka wakazi wa maeneo hayo, kwani takriban familia 3,000 zinadaiwa kuachwa bila makao, huku wakidai maafisa hao waliwataka wahame bila kuwapa notisi na kutumia mabavu kwenye harakati zao.
Wakadestroy manyumba za IDPs na manyumba ingine yenye ilikuwa imejengwa hapa. So tunashangazwa na vile county commissioner alipokuja na kufanya, na tunataka president afuatilie hii maneno na aongee.
Waskari waliingia huko kwetu, wakatuambia, wakatupea masaa 6, wakatuambia ondoeni nini wetu, ondoeni vitu virago zenu na muondoke hapa. Tumewapea masaa 6.
Hasa kwenye msimu huu wa mvua, familia nyingi zinadaiwa kudhikika mno, kwani maafisa hao wanadai kuwafuata kila wanamojistiri.
Kama serikali ya Jubilee alituahidi atatupatia makao hapa, na sijui saa hii tutafanya nini. Watoto wanateseka, wamepata na wagonjwa. Si unaona watoto kama hawa sasa wapi shule? Hata tukisema ukweli.
Hii mashamba yetu tulitayarishiwa title, na hii title sijui ni title fake ambayo serikali bado inatoa. Tumepeleka photocopy mpaka High Court Nairobi, na tulielezwa huko 2007, tukaelezwa kwamba hii mashamba tunafuatilia Na tutapatiwa mashamba mengine.
Hata hivyo, wameitaka serikali kuwahusisha wenyeji ili kupata mwafaka kuhusiana na swala zima, kwa kigezo kuwa hawana mahala pengine pa kupaita nyumbani. Elvis Kosgei, KTN.
Wakongwe katika kaunti ya Taita Taveta wataanza kupokea huduma za matibabu bila malipo hivi karibuni. Baadhi ya wakongwe eneo hilo wanasema kuwa kutokana na ukongwe hawawezi kujimudu. Baadhi ya wazee hao wamesimulia KTN kuwa wao hususia kwenda hospitalini hata wanapokuwa wagonjwa kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Wengi wao wametelekezwa na jamii zao na kubakia bila wa kumtegemea. Wanasema kwamba licha ya serikali kutenga hazina ya fedha za wazee, baadhi yao hawajawahi kupokea pesa hizo. Kulingana na gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu, serikali hiyo imetenga fedha kwenye bajeti zitakazotolewa kwa hospitali za umma ili kuwahudumia watu walio na umri wa zaidi ya miaka 65 bila malipo. Amesema hatua hiyo inalenga kuboresha maisha ya wazee katika jamii. Na Kenya inashirikiana na Israeli katika vita dhidi ya ugaidi duniani. Katika mkutano ulioandaliwa na ubalozi wa Israeli nchini, mashirika manane ya ulinzi kutoka Israeli yamejadiliana na mashirika ya usalama kutoka sekta ya kibinafsi wakitafuta mbinu za kukabiliana na tishio la ugaidi. Balozi wa Israeli nchini Yahel Vilan alisema kuwa ushirikiano huu utasaidia pakubwa katika kukabiliana na tishio la Al-Shabaab.
Kenya is important for us. It's a very friendly country with Israel, and we are sharing the same threats of terrorism, and therefore, of course, it's a natural partner for us to cooperate on the field of homeland security.
We need to understand your needs because we want to be professional. We want to bring the good, suitable solutions for your requirements.
It's an issue of cooperation. It's not because that Kenya doesn't have resources. It's a question of coordination and cooperation in all the sectors involved. So it's a multi-sectoral approach in managing and dealing with security issues.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la North Rift wameanzisha majadiliano kati ya jamii zinazoishi katika eneo hili ili kuimarisha amani miongoni mwa jamii hizi. Viongozi kutoka Pokot Magharibi, Turkana, Baringo na Samburu walijumuika katika eneo la Nasal katika eneo bunge la Kacheliba kabla ya kuelekea Lorengippi katika kaunti ya Turkana. Lengo la mkutano huo ni kupatanisha jamii zinazozozana za Pokot na Turkana. Zaidi ya viongozi 15 waliitisha mkutano huo baada ya mkutano na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kukomesha mapigano hayo. Wasimamizi wa sherehe za mtawa Sister Irene Stefani Nyaatha mjini Nyeri wamesema kuwa mikakati ya kupunguza msongamano wa magari imewekwa. Wakizungumza katika mkutano na wanahabari, waziri wa uchukuzi katika serikali ya kaunti John Maina amesema kutakuwa na vibali maalum vitakavyoruhusu magari tofauti kuingia mahali mbalimbali. Vilevile maeneo yote ya kuegesha magari hayatatoza ada yoyote isipokuwa uwanja wa ACK Kabiruini. Mikakati hii ni ya kuhakikisha kuwa hakutakuwa na msongamano wa magari na vilevile ukosefu wa usalama kwa watakaohudhuria hafla hiyo.
We are going on with accreditation, that is just to recognize those people that are coming through the church specifically. So that one is going on at the Nyeri Catholic Secretariat.
I plead with people who are coming to Nyeri, please, if you are directed by traffic marshals, please obey to avoid traffic gridlock in town.
We are appealing that people agree to walk, especially on Saturday. It's only one way to Kimathi. If people agree to make a little sacrifice and just walk so that we reduce traffic, I think Commandant will be very happy.
There were some people which came up with some, they brought up some issues that some of the matatus were imposing 3,000 shillings for some matatus to operate, some certain matatus to operate on that particular day. And that was something which was not actually, it was any conning anyway, because some of the people have given out money, 3,000 shillings, so that they can be allowed, given some stickers which are not actually real stickers, but Walikuwa tu wakora tu.
Wakazi wa Samburu wamepokea vifaru wawili kutoka hifadhi ya Lewa katika jitihada za kukuza utalii katika eneo hili. Ingawa hifadhi ya Samburu ilikuwa na vifaru wengi awali, kuanzia miaka ya 70 vifaru wengi waliuawa katika visa vya uwindaji haramu. Waziri wa utalii kaunti ya Samburu amesema kuwa ana matumaini makubwa kuwa utalii utanawiri katika kaunti hiyo ya Samburu. Alitoa wito kwa wawekezaji kuwekeza katika kaunti hiyo. Hifadhi ya Sera inatarajia kupata vifaru wengine 20. Msimamizi wa hifadhi hiyo Richard Lemarkat amesema kuwa jamii itahamasishwa na kuhusishwa kwa karibu sana ili waweze kutoa ulinzi wa kutosha kwa vifaru hao. Na viwango vya elimu katika maeneo kame huwa chini, hususan kutokana na umasikini pamoja na kutengwa na serikali za awali. Lakini sasa kufuatia ugatuzi kumekuwepo na ufanisi na viongozi wa jamii za wafugaji wanapaswa kujikaza ili kujistawisha. Magavana watatu walichangisha pesa za kuwasaidia wasiojiweza kifedha kupata elimu. Carol Nderi ametuandalia taarifa hiyo.
Kwa miaka na mikaka, maeneo kame yamesalia nyuma katika masuala ya elimu. Itikadi zinazokosa kuoana na elimu kama vile ndoa za mapema zinazosababisha wasichana wa umri mdogo kushindwa kusoma, tohara, umorani na kadhalika zinachangia kuzorotesha viwango vya elimu hapa.
Wazazi, viongozi kama wale wamechaguliwa kama sisi machief, tuhakikishe tuhimize wazazi wapeleke watoto shule.
Hiyo mgogoro ya kupigana na governors tutawacha Nairobi. Unajua Nairobi hakuna kitu ya kufanya, iko lami, iko dawa, iko hospitali, iko nini, iko takataka yote.
Kufuatia mfumo wa ugatuzi, mabadiliko yameanza kushuhudiwa. Umuhimu wa elimu unaanza kutambulika kidogo kidogo, na hata viongozi wanachukua jukumu hilo la kuwashawishi wafugaji kutilia uzito elimu rasmi. Ni juzi tu ambapo magavana watatu, Ukur Yatani wa Marsabit, gavana wa Samburu Moses Lenolkulal na gavana wa Narok Samuel Ole Tunai walijumuisha jitihada zao za kuinua hadhi ya elimu. Hazina ya elimu ya Lorukushi inanuiwa kuchangisha hela za karo za watoto wasiojiweza. Kumbuka kuwa umaskini umekithiri katika maeneo haya na kinachoweza kuwanusuru tu ni nafasi za ajira bora. Vitega uchumi vya wengi ni kupitia mifugo, lakini peupe ni kuwa hii haitoshi kuwainua kutoka uchochole.
Whether you have children in school, whether you have in colleges, you have asked to pay and contribute for the needy ones among themselves. And it's surprising, last year alone, from our statistics, the community of Laisamis alone collected more than 200 million in regards to payment and support to education.
Kwa wafugaji watu bado wanakuwa na zile desturi za zamani za kuiba ng'ombe. Mimi nataka kuuliza wafugaji ya kwamba hiyo wakati ya stock theft tuwache nyuma. Sasa twende tuingie tujenge nchi yetu ya Kenya.
Kulingana na takwimu za shirika la takwimu nchini Kenya Bureau of Statistics, Marsabit iliorodheshwa kuwa mojawapo ya kaunti za kiwango cha chini sana cha uwezo wa kusoma na kuandika nchini. Ilipewa nafasi ya 42 kati ya 47. Naibu Rais William Ruto alikuwa ameitisha ripoti kutoka Isiolo akitaka kujua ni kwa nini watoto takriban 10,000 huacha shule kila mwaka. Ruto vilevile amependekeza asilimia 25 ya fedha za hazina ya CDF zitengewe ufadhili wa karo.
Na mtoto asitolewe shule kwa sababu mzazi yake hana uwezo wa kulipa school fees. Tunaelewana jameni? Eh? Na tunataka in another 3-4 years tunataka mambo ya shule ya upili, secondary school, iwe free.
Ikiwa ndogo wanatoa, ikiwa mbichi wanatoa.
Hawa ni wasichana walionusuriwa kwenye minyororo ya ndoa za mapema na ukeketaji na kurejeshwa shuleni.
Ilikuwa kulazimishwa ndoa mapema na baba, but my mom was against it. So I was supported by my mom to run away from home to school.
A 12-year-old was forcefully married off and has a baby. So now it's a baby with another baby.
Kwa mujibu wa katiba mpya, watoto wote nchini wanastahili kwenda shule kupata elimu.
Masomo ya msingi kwa mfano yameondolewa gharama nchini Kenya. Kwa hivyo wazazi wanafaa kuhakikisha watoto wao wamekwenda shule kuanza safari ya kuboresha maisha yao ya baadaye.
Mtazamaji, huyu amekuwa ni Carol Nderi ambaye ametupa taarifa hiyo inayohusu elimu katika eneo la Marsabit. Na mtazamaji, kukudokezea tu katika michezo ni kwamba Arsenal hii leo itachuana na Sunderland katika uga wa Emirates. Na mtazamaji, Arsenal inawania nafasi ya pili ambayo inamenyana na Manchester City, ikiwa ni kwamba nafasi ya kwanza ilichukuliwa na Chelsea. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN hii leo. Mola akitujalia tena tutaungana hapo kesho. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri.